Habari, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza ua rose simple sana. Kama mgeni naomba usisahau kusubscribe, pia naomba unipe like, inasaidia sana ukuaji wa channel yetu. Pia naomba uniachie comment hapo chini. Hapa nina fondant, soft fondant kama unavyoiona. Jinsi ya kutengeneza fondant ipo video yake. Kwa hiyo hii ni fondant ya rangi nyekundu. Unakata viduara vya size ya ua ambao unataka liwe, ukubwa wa ua lako. Ili ua linapendeza viua vidogo vidogo, hata makubwa pia yanapendeza tu. Na haya maua ya hivi huwa ni simple na ni chap chap sana. Basi natumia margarine ili kulainisha. Usiweke nyingi sana, ukiweka nyingi sana itatepeta, kwa hiyo haitoweza kufanya kazi inayotakiwa. Basi hapo unatengeneza kama lile jani ambalo linaanza kuota katikati. Sasa hapa unaanza kuvuta kuanzia kwa chini, unavuta kama unakasugua hivi ili kupata jani jembamba. Hakikisha juu usikwangue sana likakatika. Likisha kuwa urefu unaotaka size yako kadude kandani, basi unazungushia hivyo namna hii. Basi umeona tumeshapata jani la kwanza ambalo tunapata mwanzo wetu. Basi hakikisha unakuwa unavuta kwa pembeni hivyo. Chini inakuwa ni nene, juu vinakuwa vyembamba. Chini ni kwa sababu ya kuendelea kujishika. Basi unaendelea hivyo, basi unakanatisha tena namna hiyo. Ni vyepesi sana, yaani kila kitu kinahitaji mazoezi. Wewe chukua fondant yako, anza kucheza nayo design hiyo, basi utaweza kupata maua rozi mazuri kwa kutumia fondant chache sana na kwa haraka, wala hayahitaji siku kukauka, hapana. Unayamaliza na kutumia moja kwa moja. Basi naona unaipanga vizuri. Hakikisha unapishanisha tu ua lako mwisho wa lingine, basi ndio mwanzo wa jani lingine. Kwa hiyo jani linakuwa mwishoni panakuwa kama katikati, ili unalolianza linakuwa nusu yake. Kwa hiyo ukiyapangilia vizuri, basi ndio utapata maua rozi mazuri. Kila kitu kinataka mazoezi, kwa hiyo unaweza ukapata mbinu hapa, basi ukaendelea kufanya mazoezi mwenyewe taratibu mpaka unaweza kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kuanzia, haya ni maua simple sana rose. Basi namalizia ua letu la nne kiwa rose kama hivyo unaona. Basi hakikisha unavuta. Mara ya kwanza itakuwa shida, yatakuwa nakatika, mara vitakuwa vinene. Kajani kakatikati tu hakikisha kanakuwa kembamba, karefu vizuri. Afu yanayofuatia juu ndo uyaminyeminye yawe membamba hivyo. Yaani ije ifananie ua kweli. Basi unaweza ili kidogo nimeamua linakuwa kubwa kubwa. Unaweza ukaweka hizo petals za majani mengi kadri utakavyotaka. Pia unaweza ukayapindua pindua hivyo ili kuweka kama design yako tu unayotaka, au yale majani ya mwishoni ambayo yanakuwa yameshakuwa makubwa huwa yanabinuka namna hiyo. Basi namalizia hivyo. Na imani mtakuwa mmeelewa hapo jinsi ya kutengeneza hivyo viwarozi vyepesi, vyepesi sana kwa kweli. Basi unakuwa na mkasi wako, unakata kile kilichozidi nyuma na unapata maua yako rozi yote manne yako hapo na yamependeza sana. Basi hii ni simple, ni chap chap, unaweza ukatumia kwa cakes zako, hata kwa harusi unaweza ukaviunganisha vikawa kibando kimoja basi na ukapendezesha keki zako. Basi hapo natumia hizi keki mbili. Nimependa kuweka hapa kwenye hizi keki ili tuone inavyokaa kwenye keki. Basi hapa natumia toothpick. Natumia toothpick, unachoma, uchome vizuri usiharibu umbo la ua lako. Unazamisha toothpick hivyo kama unavyoiona. Basi unamalizia na hapo kwingine, basi maua rose yako yanakuwa hivyo. Asante sana kwa kuangalia video yetu.
Pia usisahau kulike video, pia niachie comment yako hapo chini. Jinsi unavyozidi kuangalia na kutoa comments zenu na like zenu kwa wingi, basi ndio na sisi tunapata moyo wa kufanya video nyingi zaidi na tunafurahia uwepo wenu pia. Asante sana, tukie siku njema.